Ningeshakimbia mbio, hata singengoja.
Huyu malkia, huyu malkia nasema achomeke huko place alipo katika jina la Yesu Kristo.
Wewe unapewa bibi unakataa. Achomeke, kwani umesikia yeye ni mtura?
Malkia Albadi lazima aolewe na Raf.
Siwezi muoa, ifanyike nini? Heri mniue, siwezi muoa.
Oh, heri tukuue.
Siwezi muoa na mwezi niua.
Na si umesema heri tukue. Yaani unapewa bibi na unakataa. Lakini Raf kichwa yako ni mzuri kweli.
Siwezi kaoa shetani.
Wewe mimi nikipewa unadhani naweza kataa?
Wewe enda Mark, wewe ushaharibiwa kichwa, enda kaole ukaoe hao.
Nishaharibiwa kichwa kwani wameingiza nini ku? Wewe unajua nilikwambia ID yako lazima inue. Kwa sababu hii kichwa yako ni ya mtu wa 40 years.
Adi, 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 adi.
Lakini mwili ya 12 utajua.
Mark, toka kwa hii kikundi.
Uko na 44 million, patie sai sai.
Mark, toka kwa hii kikundi Mark.
Usinimwagie hii maji. Nani?
Na kuchoma katika jina la Yesu Kristo.
Ona huyu. Si maji uongeze kwa besheni uoge.
Na kuchoma katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio hujaoga.
Unachoma katika jina. Kwani Yesu ni kibiriti ati inachoma katika jina?
Na
Uko na pesa ambayo utampa huyu ili aolewe?
Ni yeye. Ndio hiyo. Sasa umeambiwa pesa. Ukisikia pesa sasa nimekasirika. Kwa sababu pesa wewe usinikasirishe. Sai sai.
wewe unataka tu pesa.
Mingi sana.
Pesa, achana pesa.
Hakuna, kwani wewe unakulanga bila pesa ama unaendanga kwa duka na mattress unapewa chakula?
Sawa, mkiwa mko na pesa, tokeni kwa nyumba yangu tafadhali. Nini mnataka?
Hapana, hatutoki.
Ni nini Mark mnataka kwa nyumba yangu?
Mimi unaniita Max, uulize mtukufu.
Lazima lengo la mama mtukufu lifanyike.
Mko na lengo gani?
Ati tuko na mlango gani?
Huyo mtukufu wenu achomeke katika jina la Yesu Kristo.
Sikia huu mtu. Wewe umeona tuko na mlango gani?
Na wakemea katika jina la Yesu Kristo, mchomeke.
Nataka nijirudie.
Wewe umesikia ati mko na mlango gani? Sisi tuko na mlango. Kwani umesikia sisi ni wale wanatengenezanga mlango?
Mchome.
Yaani huwezi jua sisi ati mko na mlango gani? Kichwa yako ni mbaya na bado hujakufa na stress.
Raf, unafahamu kuwa tuna televisheni ya Jehanam,
Wacha. Umesikia?
Hiyo televisheni mko nayo itapasuliwa katika jina la Yesu Kristo.
na hapo ndipo tunakuona,
Wewe isipatuliwe, mimi ndaona katuni wapi hiyo kipasuliwe. Wacha kuwa mjinga.
Itapasuliwa katika jina la Yesu Kristo.
hapo ndipo tunaona
Kwani wewe Yesu wako ndiyo seremala anapasua?
mipango yako yote.
Mipango yangu hata mkiona hamtayaweza.
Ulikuwa unajaribu kufanya nini katika hii nyumba?
Nyumba ni yangu.
Nyumbani yako na wewe ni landlord.
Nyumba ni yangu.
Wewe ni landlord.
Nyinyi si mmekuja, nyinyi ndio mmenunua hizi vitu ziko hapa kwa nyumba.
Wewe umenunua.
Na kama nyumba ni yako, mbona umejifungia ndani?
Mimi sijafunga mlango, si nyinyi ndio mmefunga mlango.
Wewe umefunga kwenda huko.
Nyinyi ndio mmefunga mlango.
Nani amefungua?
Nyinyi ndio mmefunga mlango. Na mmeingia hapa aje basi kama hamjafungua, mjafungua mlango.
Tumefunga mlango. Sisi tunaingianga tu. Hata tunaweza pita kwa masikio yako tutokee hiyo pande nyingine. Wewe unajua sisi ni akina nani? Mwangalie.
Mark, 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 Mark.
Wewe acha kuniita.
Sisi ni wenye nguvu.
Mark, natoa hii kofia.
Jaribu. Wewe ukigusa hii leo nitakupiga ngumi moja. Kwanza umefanya na ushikangi mimba ya mwanariadha. Unafaa ukuwa umeshika mimba wewe.
Adi, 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 adi.
Adi, adi.
Mwaga chumvi ukule nyumba basi. Ni kama nyumba inakuwa tamu siku hizi.
Raf, kila kitu ambacho unajaribu halitakufaidi.
Chumvi ya chakula umegeuza ati mwaga kwa kiti ukule basi tuone. Ni kama umechoka na chakula, umechoka na sukuma na ugali. Sasa umeona utakula vipi? Wewe umerogwa na mwanariadha. Sasa mwaga hiyo hapo ukule hiyo kiti basi. Hata nyanya na kitunguu tutaleta ukule. Tutakatakata kitunguu na nyanya nikuwekee roiko hapo ukule kiti.
Lazima ufanye harusi na Malkia Albadi.
Huyo malkia mnasema siwezi fanya naye harusi.
Ni lazima, kwa kuwa hilo ni
Hakuna kitu ita happen.
Yaani ni kimbafu inapewa bibi na.
lengo la mama mtukufu.
Hakuna kitu. Enda uambie mtukufu wenu huyo mkumbafu huyo.
Wewe unasema nini unaita mtu mkumbafu?
Siwezi, siwezi,
Rafu anakuacha kuita watu wetu wapumbavu.
huyo ni mkumbafu.
Mimi ndo nafaa niseme kumbafu. Wewe hufai kusema kumbafu. Wewe ndo kumbafu. Maka akisema kumbafu usirudie kumbafu. Nikisema kumbafu, wacha ibaki kumbafu. Mimi peke yangu ndo naweza sema.
Huyo mfalme wenu ni mkumbafu.
Bwana Rafu,
Nimesema hivyo, endeni mwambie na hataweza fanya chochote.
tunaweza kuwekea mwili ingine.
Ungefahamu unamwambia nani hivyo, haungeendelea.
Nimezingirwa na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nimezingirwa na damu ya Yesu.
Kwani damu ya Yesu ni nguo?
Hakuna kitu mtanifanyia.
Na unajua uko peke yako hapa.
Nimezingirwa na damu ya Yesu.
Unaweza kugeuza sahihi milipe.
Hamwezi nigeuza, na wakemea katika jina la Yesu Kristo.
Tutageuza milipe utembea tembea hivi.
Na wachoma katika damu ya Yesu Kristo.
Raf, ulikuwa unajaribu kufanya nini
Unatuchoma kwani damu ya Yesu ni moto?
Holy Ghost fire.
katika hili nyumba?
Sikia.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Angalia hii mwenda wazimu.
Holy Ghost fire.
Mark, Holy Ghost fire.
Huyu mtu anafanya nini?
Hamtuwezi.
Hii maji yako enda ukunywe. Mimi ungenimwagia pombe ingekuwa afadhali. Unaona unakuwa mjinga. Na hata huwezi ogopa sisi tukiwa hapa. Unajifanya ati Holy Ghost fire.
Mimi nimezingirwa na damu ya Yesu.
Raf, ningekuadhibu ila ni vile harusi yako lazima ifanyike.
Ungepewa adhabu.
Hata harusi yangu ikiwa siwezi oa mapepo.
Unataka kuoa nani? Beyonce.
Siwezi oa mapepo katika jina la Yesu Kristo.
Huwezi oa Beyonce. Kama unataka Beyonce, Beyonce ni wangu.
Siwezi oa. Mimi namkemea huyo shetani mwenye mmesema nimuoe, atashindwa.
Utaoa huyo kwa sababu Beyonce ni wangu. Usijaribu Beyonce ati huwezi oa, utaoa.
Wewe ndio uchukue Beyonce wako, lakini mimi nasema siwezi oa katika jina la Yesu Kristo.
Beyonce, usitaje Beyonce. Nimesema mpaka akisema jina.
Nawakemea Mark na kukemea Mark na kukemea na unyamaze katika jina la Yesu Kristo.
Beyonce ni wangu. Ati unanikemea unyama. Kwani unakuanga mwalimu? Si ungefundisha basi.
Unyamaze katika jina la Yesu Kristo.
Ati ni nyamaza. Mimi ni bibi yako unaniambia ni nyamaza.
Adi, adi, adi,
Usijaribu kuniambia mambo.
Adui achomeke katika jina la Yesu Kristo.
adi.
Sasa ona huu mwenda wazimu.
Adui achomeke katika jina la Yesu Kristo.
Ni nini unamwaga hii maji yako?
Adui achomeke katika jina la Yesu Kristo.
Na landlord wako atakujia bili ya maji, wewe unatumia maji kumwaga mwaga hapa chini.
Chomeka.
Raf, ulikuwa unajaribu kufanya nini katika hii nyumba?
Nichomeke kwani mimi ni nyama? Unajua unakuwa mjinga.
Hii nyumba ni yangu.
Ulikuwa unajaribu kufanya nini?
Hii nyumba ni yangu.
Nyumba ni yako, wewe ni landlord.
Na
Wewe unajua hii nyumba inatengenezwa na pesa ngapi?
nilikuwa natoa vitu zangu. Hamwezi.
Vitu zako ziko wapi? Vitu zako si ziko kwa underwear yako.
Ulikuwa unatoa vitu zako na chumvi.
Si lazima nimwage chumvi.
Mbona
Umwage chumvi. Wewe ushaona mtu anakula nini?
Nataka niwachome mniishe kwa hii nyumba yangu. Sitaki kuona kwa hii nyumba.
Ati
sisi hatuwezi isha?
Sasa unakuwa mjinga, utakuja tena umwage Royco. Nimekwambia umwage chumvi kwa hii kiti, takuja nikuwekee Royco na nikate nyanya na kitunguu, ukule hii kiti. Juu umekuwa mjinga ati mwaga chumvi chini, utakula nyumba. Haya basi, chukua kijiko, mwaga chumvi, kula nyumba, kula.
Mark, hujui chenye unaongea.
Sijui kwani mimi sina akili.
Hawa watu wamekukoroga, toa hiyo kofia.
Nitoe kofia nini?
Mark, toa hiyo kofia.
Wewe kwani unaweza niambia nitoe glucose yangu? Glucose yangu usiingililie. Alafu bwana usiingilie glucose yangu. Wewe.
Toa hiyo kofia. Hiyo kofia ni
Kofia ya Mark tukufu,
tukufu.
Glucose yangu usiingililie.
wachana nayo.
Wachana nayo.
Ishindwe hiyo kofia. Katika jina la Yesu Kristo.
Naangalia humu. Bwana.
Mchomeke.
Sasa tunachomeka nini? Ama uko njaa unataka nini nyama choma unasema choma choma. Enda basi ukule. Si unajifanyanga wewe ni nini? Kwenda huko mwangalie. Hata umekosa.
Adi, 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 adi.
Adi, adi.
Wewe unakuanga mshike.
Sawa, nifungulieni mlango.
Na mimba ushike ya mwanariadha. Si mnatembeanga pamoja, tapona kama.
Nifungulieni mlango.
Tukufungulie mlango gani?
Nimeshinda hapa sana.
Unataka kuenda wapi? Na ni lazima tukupeleke kwa Malkia Albadi.
Nataka kwenda we. Mnanipeleka wapi?
Kwa Malkia
Wewe kwani umesikia wapi?
Hakuna mahali naenda.
Albadi.
Oh.
Hakuna mahali naenda.
Sawa, unabaki hapa. Si umesema mlango
Hakuna mahali naenda.
Lazima leo hii tukupeleke kwa Malkia Albadi.
na hii mlango ifunguliwe.
Hakuna mahali naenda.
Kwa kuwa
Unaenda?
Kama ndio njia, kama ndio mmefunga mlango ndio muweze kunichukua niende kwa Malkia.
uko hapa peke yako.
Hakuna mahali naenda.
Kwanza hata venye umevaa tayari kwenda. Si unaona umevaa nyeusi, unaenda kufanya harusi sasa hivi.
Ulijidanganya kuja hapa peke yako. Na ndio maana leo ni lazima.
Na hii ni kiatu ama? Hebu angalia kiatu mtu. Hii si ni gumboot. Wewe unavaa gumboot unasema ati ni kiatu zangu nachukua. Kiatu gani? Muangalie.
Mark, nifungulie mlango.
Nimekwambia usiite. Nikufungulia milango kwani mimi ni kifungu? Haya basi ndio inaweka kitu haya fungua. Si unaona ifunguki. Si unasema mimi ni kifungu. Ndio hiyo basi. Fungua fungua. Singekuwa inaingia hapa ifungue. Kama mimi mnaniambia mimi ni kifungu basi. Mbona ifungue?
Sasa mnataka aje?
Mimi nataka kufanya.
Nataka nijirudie. Wewe ni lazima leo hivi tukupeleke kwake Malkia Albadi.
Hakuna mahali naenda. Kwa hiyo Malkia mnasema hakuna mahali naenda.
Unataka kwenda wapi?
Mimi nimewambia nimezingirwa na damu ya Yesu.
Na iko wapi red?
Na leo hakuna chenye ita happen.
Iko wapi red? Kama umezingizwa na damu ya Yesu, iko wapi red kwa hii mwili yako?
Hakuna, na siwezi waogopa. Fanyeni chenye mnafanya na siwezi waogopa. This is my house.
And I'll be here. Sisi toka kwa hii nyumba. Mnifungulie mlango nyinyi mtoke nje muende.
Kwani sisi umesikia tunapitana na mlango? Sisi hata hatuhitaji mlango.
Mrudi, nawakemea mrudi, mrudi huko place mmetoka katika jina la Yesu Kristo. Mrudi huko kuzimu.
Na huyu Yesu unatajanga wewe.
Mrudi huko kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Uone, mwangalie huyu.
Mark, nakukemea, Mark nyamaza, huo mdomo wako funga.
Nifunga kwani umesikia ni
Funga.